One Man Army. I'm grateful for your subscriptions na poleni sana kwa vile nimekuwa kwa muda mrefu hatujakuwa na nyinyi, lakini si kwa ubaya. Kuna mambo ilifanya kwanza nikuwe nimepost kidogo. I think ama I know most of you tumekuwa na nyinyi wakati tulikuwa na nyinyi pale Coast. And I'm very sure most of you mliweza kuwatch what happened na nikaweza kufurahia because chenye kilifanya tuwe pale tuliweza kuachieve. But after that najua wengi wenyu mlitarajia tukue pamoja sana tukiendelea, lakini kuna mambo tu ilifanya nikuwe nimetulia kidogo, manake we came back to our premises wakati sasa ulikuwa ni wakati wa mabills already, ilikuwa ishafika wakati wa kulipa manyumba, maji, stima, wifi na mambo zingine. So ikawa sasa mimi nitajituma kwa shughuli tofauti tofauti ndio niweze kupata riziki yangu ya kila siku na kuweza kupigana na zile bills. Lakini bado ikakuwa nilikuwa na changamoto ambayo ilifanya tusiwe tunapatana kwa kila siku, mambo kama simu. I know wengi wanauliza ni kwa nini sipatikani online, wale wananitafuta WhatsApp. It's because wakati mwingine nachukua simu ya wenyewe nafanya kuswitch my account kwa simu ya mtu mwingine niweze kuupload ile video nahitaji maybe muweze kuwatch ama muweze ku otherwise niko na changamoto ya simu na hiyo sikuweka ikiwa kama first priority, but I know a large number ya mafans mko na namba yangu na mnajua vizuri majina yangu. Sikuweza kupata nafasi nzuri ya kurejea pale kwa Senior Dave kwa sababu ya shughuli hapa na pale. Ati ndio niweze kwenda live pamoja na yeye uweze kuni appreciate nikiwa pale pale, though haikuwa deni. Alafu sasa bado nilikuwa na majeraha mbavu zangu za right, nikipata jeraha kidogo. I think most of you mliweza kuniwatch nikiwa hosi, nilikuwa tu nikimeza meza madawa, lakini saa hii niko sawa. Manake daktari pale alisema kwanza nikae bila kufanya chochote ndio ziweze kumaliza ile uchungu na kupona. Aliniambia inaitwa muscle tear. Muscle tear. Kwa wale ambao wamefanya mambo na udaktari they can understand better kuniliko. Sasa nilikuwa nataka kidogo tu fans muweze tu kunielewa. Niko na mapenzi ya kufika pale kwa Senior Dave niweze kumsaidia zaidi, ama kwa jambo lolote ambalo mngeweza taka nishirikiane na yeye ama mimi na nyinyi. Lakini ningewaomba tu kama kitu kama appreciation kwa wale ambao walikuwa wanaingia WhatsApp yangu before simu ilete shida kabisa, ama before simu yenye nilikuwa natumia niitishwe mwenyewe. If you have my number, usiniombe tu ruhusa ati ya kuni appreciate mimi. Just call me, and if at all nitakuwa na simu ambao nitakuwa nimeruhusiwa na mwenyewe maybe kukaa nayo for 1 or 2 days. Unaweza tu jaribu nitafuta WhatsApp kama nimeswitch account kwa phone yake na uweze kuongea mambo mawili matatu, lakini I'll be very grateful kama unaweza ni appreciate kupitia hiyo niweze kupata kasimu. Kasimu tu ndio sahihi shida sana, and I think I'll be very grateful. I think kama mliweza kuwatch na kutazama, I think Uliweza kuwatch ile kitu, sijui kama wengi wenyu nilifanya kulingana na mapenzi yenyu ama kuna pahali nilifanya makosa, because since that day ni watu wachache sana tu wameweza kuwa wakinireach kupitia my number call, kunipigia. The rest kashangaa, kwani kuna jambo mbaya niliwafanyia ama nini? Because I don't want to talk too much, but I've been going through several things ambazo zimekuwa worse kwa maisha yangu, lakini nimesuluhisha tu, nimesort out kadhaa. The only thing imekuwa shida sasa ni replace phone, because you know for now I don't have camera. Nimekuwa nikitumia ile simu manake tangu wakati ule wa OCS niweza kupoteza kamera yenye nilikuwa nimenunua kadogo. Nikakuwa sasa natumia ile simu yangu ambao tena ilipatikana tu kwa wakati ule wa vibanda kule mama alikuwa ameugua, ikiwa na makasoro, nikarekebisha, nikaweka kama motherboard na screen, nikaendelea nayo. Sasa saa hii niko chini sana, so I think kama unaweza kusikia uko comfortable, kama unaweza sikia uko comfortable na what I'm talking about, unaweza tu chukua namba yangu kwa screen hapo ukiwatch video yangu uweze kusimama na mimi. If at all unasikia at least niweza kuchangia asilimia kiasi fulani chenye ulitaka niende nikafanye pale, na nitafurahia, manake naona most of the time sijakuwa kwa mtandao, sikui kwa mtandao vile nasikianga nikiwa na ile consistency, ama once in a while sikai sana bila kuwa na nyinyi. So I'm very sorry, I'm very sorry guys. Kama kuna jambo lolote nilifanya makosa, naomba muweze kunisamehe, na kama kuna kitu mliweza kushuhudia cha maana, ni vyema tu tukiweza kufanya jambo lolote nikiwa mbele yenu, na waomba tu the small that you can contribute to me, nitafurahia. So guys, hadi leo ama kwa ule wakati ulikuwa umenikosa, simu ndio imekuwa issue. So for now I'm using someone's phone, na nakushukuru sana bro, utaniruhusu tu kidogo, nita switch my account kwa your phone, then nitaweza kuupload then kurudishia, na nitashukuru sana. Ama tu kama utaweza kuniruhusu kwa leo nikae nayo, nitashukuru tu. So guys, yao machache tu, mi sina ubaya. Bado nang'ang'ana na maisha, mambo ni mingi kuu, lakini najua tu Mungu ni mwema, tunaweza patana tu wakati mwingine. Nawaombea kila la heri, na yale bado Senior Dave bado anapitia, sijakataa kujumuika na yeye ama wengine, ni vile pia nami niko na changamoto zangu. Baada ya kutoka pahali pale, ilibidi kwanza nijitume. So I'm very grateful. Thank you. I love you so much guys. Bye bye. Until next time, nitakuwa nanyi na nitawajulisha nikiwa back mtandao. Thank you very much.